Taifa la Kenya na Jamhuri ya Czech imetangaza mikakati ya kuimarisha biashara na uchumi. Rais William Ruto akisema Kenya na taifa hilo itakuwa inatia saini mkataba ya makubaliano ya kuagiza bidhaa za bei nafuu. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi alipomwalika Waziri Mkuu wa Czech Petr Fiala, Rais Ruto alisema kwamba mikakati ya ushirikiano pia itahusisha sekta ya afya, ambapo taifa hilo tayari linasaidia katika kutoa afya ya watoto wachanga. Kwa upande wake, Fiala alisema kwamba watachukua nafasi ya kibiashara na Kenya kuimarisha soko lao la kitaifa.
Encourage our private sector that will We have also explored with the Prime Minister possibilities of making it easy for citizens to travel. And I have undertaken to him to look at the possibility of visa waiver for Czech citizens to visit Kenya without any restrictions, so that we can enhance our trade and we can also enhance our tourism sector.
I congratulate Mr. President that the Economic Partnership Agreement of Kenya and the EU was concluded in June this year. It will boost our business cooperation when it is signed. Kenya has always been our major economic partner in East Asia. Export to Kenya is about $20 million US dollars. Import from Kenya in last year was $10 million US dollars. Also, the future agreements between our countries are very important.
Na huku Rais William Ruto akitarajiwa kuhutubia taifa siku ya Alhamisi kwenye